Mahakama ya Wilaya ya Tanga imemhukumu Charles Felix mwenye umri wa miaka 26, mfanyabiashara na mkazi wa Donge, kifungo cha maisha jela pamoja na miaka 30 kwa makosa ya kubaka na kulawiti msichana mwenye umri wa miaka 17 mkazi Chuda. Hukumu hiyo imetolewa Julai 2025 tarehe 22 na hakimu mkazi Kobero ambaye alisema ushahidi wa upande wa mshtakiwa haukuwa na shaka na tukio hilo lilotokea Juni 28, 2024 Chuda, na mshtakiwa alifanya vitendo hivyo kwa nyakati tofauti tofauti. Kesi hiyo namba 27451 ya mwaka 2024 iliripotiwa na Sala Luono, mamalishe wa Chuda, na uchunguzi wa polisi ulimfikisha mshtakiwa mahakamani hadi kuhukumiwa. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni MC Maila, Tetemeko la.
Watanzania, kila siku kila siku serikali inajaribu kuonyesha ushirikiano na kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla, lakini jamii inashindwa kutekeleza na kusikiliza agizo la serikali mpaka unafika wakati wa kuhukumiwa jela miaka 30 kwa sababu ya ukiuka sheria za nchi na au kanuni za Tanzania. Ni kwamba tunakuwa unajisahau namna gani, unajisahau mpaka unashindwa kutekeleza na kusimama katika maadili ya kijamii yetu ilivyo, kama hiki kinachotokea katika Tanzania, katika nchi yetu, katika vijana wadogo. Bado vijana wanahitaji nguvu kazi ya Tanzania, nguvu kazi ya taifa. Leo hii anajiingiza kwenye mambo kama hayo, anaingiza kwenye hatia kama hizo ambazo zinafanya yeye ashindwe kutekeleza wajibu wake. Ni kwamba tunajikuta tunashindwa kujitathmini sisi wenyewe kwamba sisi ni wakina nani na sisi ni tunahitaji tufanye nini. Vijana tujiepushe na mambo kama haya. Vijana tuondokane na mambo kama haya. Vijana tuzingatie kanuni za nchi yetu. Vijana tujiepushe na mambo haya. Sisi ni vijana, ni nguvu kazi ya taifa, na sio vijana tu, ni nguvu kazi ya taifa. Wazee na watoto wanategemea kwamba kuna vijana ambao wanasema juu kwa niaba ya taifa.